Nimwambie vipi kwamba nilikuwa na maumivu?
Karibu tena mwanafamilia wa German TV. Mimi naitwa German Linus Voice, the only person with a unique voice. Bwana, siku leo nina story kuhusiana na Niffer. Hivi karibuni bwana Niffer aliposti sana akiwa na mpenzi wake na hatimaye waliweza kufunga ndoa, lakini ubaya ambao umeweza kutrend bwana sasa hivi ni kuhusiana kwamba Niffer bwana video voice zake zimeweza kuvuja akiwa analalamika kwamba aliingia kwenye mahusiano ni kwa sababu ya maumivu.
Nafikiria nimwambie huyu kaka wa watu, nimwambie vipi kwamba nilikuwa na maumivu, ndio maana nikaingia kwenye mahusiano. Naanzaje kumwambia? Naanzaje Neema kumwambia mimi nilikuwa na maumivu tu, nilikuwa najitahidi tu yaishe, nikakurupuka, sijui Neema, yani moyo wangu umekufa ganzi, siwezi.
This means ni kwamba Niffer hampendi tena mpenzi wake na aliweza kuingia kwenye mahusiano yeye na mpenzi wake ni kwa sababu tu ya maumivu yale ambayo alikuwa nayo. Ehe, tukizungumza maumivu hapa tunazungumza kwamba alikuwa kwenye mahusiano na mtu na akapata break up, akapata heartbreak, kuvunjika moyo, kuachwa. Sasa ile kulipiza kwamba mimi mtoto wa kike bwana, siwezi kuachwa hivi hivi, mimi na uwezo wa kupata mtu yoyote, akaamua ajikite kwenye mapenzi kwa mtu mwingine. Huku na huku kuna huku bwana, bwana mdogo kumbe kazama kweli. Mwisho wa siku ndoa imendoa, ndoano, ndoa imefana. Picha zikawa nyingi sana mitandaoni. Lakini wengi walitabiri kwamba ndoa yao haitoweza kudumu sana kwa sababu ni ndoa ambayo ilikuwa ni ya mkurupuko. Ndani ya mwezi mmoja mmejuana, ndani ya miezi kadhaa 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 mmeingia kwenye ndoa. Kwa wengi walikuwa wanasema kwamba hii ni ndoa ambayo ya mkurupuko. Lakini hapa sasa hivi tumepata ukweli kwamba ni yes, hii ndoa ni ya mkurupuko na Niffer hana mapenzi na huyo mume wake, bado yuko sehemu nyingine analilia penzi kwamba aliingia kwenye mahusiano na huyu mtu kwa sababu tu ya maumivu ya moyo. Bwana, wewe kwa nadhani hichi alichokisema Niffer ni kizuri au hichi ambacho amekifanya Niffer, na huenda voice note hii ikaweza kumfikia ambaye ni mume wake. Je, unadhani kwamba ni sahihi hichi alichokifanya Niffer kwenda kubembeleza penzi sehemu nyingine au kusema haya maneno kwamba aliingia kwenye mahusiano ni kwa sababu tu alikuwa na maumivu, kwamba hakumpenda wala hakumridhia kwa dhati? Na ukiachana na hivyo, tayari kijana wa watu alishaoa. Mimi naitwa German na hii ni G Update ndani ya German TV. Mimi nikwambie tu endelea kutufuatilia, endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata story mbalimbali za hapa hapa ndani ya German TV. Bwana, mimi naitwa German. Yes, I love you guys.